Hypertension, ile iko na kisirani na ile iko na kiburi mingi, hata hiyo sasa tuko na hazina maalum ya kuhakikisha kwamba tunalipa ile gharama ya hospitali ya hizo magonjwa. Nyinyi mnanielewa? Alafu kuna watu wanasema ati tusiendelee na hiyo mpango. Tuendelee ama tusiendelee? Na hii program ya housing ya hawa vijana wapate ajira, tuendelee ama tuendelee? Unajua hii Kenya iko watu na kiburi na madharau sana. Mtu ako na kazi, ako na gari kubwa, ako na mshahara kubwa, ako na comprehensive insurance, anapinga ati huyu asipate yake kidogo. Sio, ni mambo ya shetani jameni, watu bure kabisa. Lakini mimi nitawakalia ngumu hawa. Watapatana na mimi ama namna gani? Tuko pamoja? Kwani sasa nyinyi mnafikiri nitanyamaza ati watu wakalie Wakenya wengine ati kwa sababu wako na pesa, ati kwa sababu wanaweza kununua wakili, ati kwa sababu wanaweza kuhongana kotini? Aha, hiyo haiwezekani. Sijui kama tunaelewana watu wa Busia, si ndio? Kwani jameni, niwaulize watu wa Angurai, si heri tuwe na Kenya Wakenya wote wanajivunia kuliko ati Kenya wachache wanajivunia, wengi wanavumilia? Hiyo ni Kenya aina gani? Hiyo ni Kenya imepitwa na wakati. Na wakati tulisema tunapanga mambo ya watu wa chini tuwainue, we meant every aspect of it. Na ndio sababu tunasema yule mtu ambaye hana uwezo wa kulipa gharama ya NHIF, serikali ya Kenya itamlipia so that we can lift every Kenyan. Ama namna gani jameni? Tumekubaliana? Watu wa Busia tumekubaliana? Mimi nataka niende nifungue hii maji mkunywe, si namna hiyo? Nipange hivyo? Nipange hivyo? Ati? Yaani sasa nyinyi mnataka maneno yote tuseme, kwani mumeambiwa siwezi rudi hapa tena? Si mimi nitarudi? Mnasema niseme ya county. Mnatakaje kwa county? Mnataka mtu ya kuwa gavana ama mnataka nini? County ya? Oh, county ya Teso. Sasa hii aki nyinyi mko na kibarua, nyinyi mnanipatia kibarua. Eh? Lakini sasa nyinyi watu wa Teso, hata nyinyi mnionee huruma saa zingine, kwa sababu ile kazi yote mnanipatia mimi nafanya. Hii lami mlisema niweke, nikaweka. Maji ndio hii nimeweka. Sitima nimezungusha. Chemasiri TTI nimetengeneza. Nikiwauliza tu kura moja mnanifanyia maneno. Hapana, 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 hapana. Mimi naona sasa nyinyi, wacha niwaulize. Wacha niwaulize. Nyinyi wakati mnataka mtu ya kufanya kazi mnatafuta Ruto, si ndio? Lakini siku ya kupiga kura mnapigia mwingine mwenye hafanyi kitu, hajajenga chochote. Lami hajajenga, mimi ndio nimejenga. Sitima hajaweka hata nyumba moja, mimi ndio nimefanya. TTI mimi ndio nimefanya. Mambo hii yote mimi nimefanya. Mimi naona nyinyi hamtaki mtu ya kufanya kazi. Mnataka tu mtu ya kitendawili. Tibim, tialala, ria, oh. Mambo ya bure. Sasa wacha mimi niwaulize. Mmekubali tutafanya kazi pamoja safari hii? Nyinyi mkinidanganya siku hii nitawashtaki kwa Mungu nyinyi. Tutatembea pamoja? Hebu nione wala anasema tutatembea. Haya, wacha niende nipange basi hii ya county. Hii ya county iko na kibarua, lakini wacha niende ning'ang'ane nayo. Sawa sawa. So otherwise mimi nawapenda sana na nawatakia baraka ya Mungu jameni. Wacha nipatie gavana wetu, wewe gavana na deputy wake msalimie wananchi. Ngoja kwanza nianze. Wacha nianze na Papa wa Roma. Tuko hapa na Mheshimiwa Moses Wetangula, Spika wetu wa bunge awasalimie.
Ndugu zangu wa Ang'urai.